Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Waziri Oparanya aliona wakati mrefu alipokuwa anajaribu kutetea serikali ya William Ruto upande wa Kawangware, mahala ambapo alikuwa anawakilisha serikali ya William Ruto. Kumbuka kwamba Oparanya ni miongoni mwa viongozi ambao Raila Odinga aliweza kutoa majina yao wakuwe mawaziri, akijumulisha Opiyo Wandayi, naye John Mbadi, naye Hassan Ali Joho. Sasa Bwana Oparanya alikuwa kwenye mkutano akiwaambia wananchi kwamba unajua Raila Odinga alituacha kwa serikali ya broad based government, kwa hivyo ninawaomba mchague William Ruto. Hata kabla hajaweza kumaliza kuzungumza, wananchi walimpigia kelele wakamwambia mambo ni one term. Kabla hatujaweza kuangazia hii kanda, wacha tulikuombe kwa moyo mkunjufu, kama unanipata tafadhali like video, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kuchangia kwenye uendelezaji wa hichi kituo. Tafadhali sikiliza na utazame.
Kama si hivyo, sisi tutaamua njia yetu. Ndio? Tuko pamoja? Kama si hivyo, sisi tutafanya nini? Nyinyi muwe watulivu, kwa sababu Raila Amolo alikuacha hapo na akakupeleka kwa William Ruto. Ndio nakuja kuongea. Ndio? Kwa hivyo watu wangu,
Unajua kipindi ambapo waziri anakimbizwa na kukataliwa hadharani mbele ya kamera ni ishara kwamba rais ndiye amekataliwa, kwa sababu waziri mahala ambapo anatembea Kenya nzima huwa anatembea na bendera ya Kenya. Ile bendera imeweza kuwezekwa kwenye gari, kitu ambacho kinaelezeka wazi kwamba mahala ambapo waziri yupo anamuwakilisha rais wa taifa. Kwa hivyo kuna wakati ambapo tuliambiwa kwamba ukimwona waziri muone rais. Kwa hivyo hapa Oparanya na William Ruto ndio waliweza kukataliwa. Na ukiweza kuona mambo ambayo Oparanya alikuwa anayazungumza, kama umekuwa makini, hakukuwa anaomba kura zake, alikuwa anaomba kura za William Ruto, lakini wananchi wakamwambia one term. Katika kanda hii ninaomba niweze kuangazia mojawapo ya sababu ambazo zinachochea mpaka wananchi kuambia utawala huu wa Rais William Ruto kwamba nyie ni one term. Piga subscription, subscribe, turn on notification bell, alafu uweze kulike hii video. Ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, unakuwa katika nafasi bora kabisa ya kuendelea kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziachia. Karibu tusonge mbele. Mojawapo ya sababu ambazo zinafanya wananchi kuendelea kukataa utawala wa Mheshimiwa William Ruto, kwa lugha ya Kimombo wanasema it is because of misplaced priorities. Yaani unapata kwamba yale mahitaji ambayo wananchi wanahitaji waweze kufanyiwa sio yale ambayo unapata serikali inafanya. Sasa hivi wananchi wa Kenya wanataka Mafuta yateremshwe bei. Sasa hivi wananchi watataka ajira kwa vijana ziweze kuundwa. Sasa hivi wananchi wa Kenya watataka barabara safi ziweze kuundwa ambazo zitawezesha wakulima na wafanyabiashara kufikisha mazao yao kwa soko kwa wakati. Lakini utapata serikali badala ya kufanya hayo yote, mpenzi mtazamaji, wanaanza kupiga kampeni za tutam kabla ya ile miaka ambayo waliweza kuomba kwanza haijaweza kukamilika, kabla ya zile kazi ambazo waliweza kuahidi wananchi kwanza hawajaweza kuzitimiza, kuwaundia vijana kazi, kuwapunguzia ushuru, hawataongeza mafuta, kuwaundia barabara. Hayo yote hawajaweza kutimiza, hawajaweza kutekeleza. Sasa unapata kwamba yale ambayo serikali inafanya ni tofauti na yale ambayo wananchi wanawazia na kutaka kutoka kwa serikali. It is like now mtoto wako wewe mzazi mwenye ananitazama atakuwa anatarajia kwamba umuletee pipi, ukipenda peremende, lakini badala ya kumletea peremende unamletea kalamu ya kuandika. That is a misplaced priority. Atakuwa anahitaji peremende, wewe unamletea kalamu. The same as wananchi wanataka maendeleo, barabara, kazi kwa vijana, mpunguze ushuru. Badala ya kutekeleza hayo yote, mnawaambia kwamba huu ule upinzani venye mnauona hivi hawana mwelekeo, sisi ndio tuko mwelekeo. Kwa hivyo tunataka sijui kumaliza ukabila, tunataka mtupee two term. You are talking about two term and yet for the first 5 years ambayo wananchi wamekupea, they have seen nothing, totally nothing. Kwa hivyo misplaced priorities ndizo zinachangia mpaka wananchi kupigia serikali hii ya William Ruto kelele. Number 2, early campaigns. Early campaigns. Kampeni za mapema. Bado tume inayosimamia uchaguzi katika taifa letu la Kenya na mipaka IEBC haijaweza kufungulia rasmi zoezi la kampeni. Hata bunge halijavunjwa, lakini mahala ambapo viongozi wa serikali wanapita unasikia tutam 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 tutam, mpaka unashangaa. Nyinyi mmeanza kujipigia debe mapema vipi, kipindi ambapo hata kampeni hazijafunguliwa eh? Hata kabla kampeni hazijafunguliwa nyie mmeanza tutam tutam tutam. Most of these cabinet secretaries, the likes of Opiyo Wandayi, the likes of John Mbadi, the likes of Oparanya, the likes of Hassan Ali Joho, they are on top of cars campaigning, kipindi ambapo bado kampeni hazijafunguliwa. Hiyo ndio inakasirisha wananchi mpaka wanaimba one term. Na mwisho, matumizi mabaya ya hela kwenye hii serikali yanakasirisha wananchi sana. Tunatozwa matozo ya kila mwezi, ushuru. Wananchi wanatarajia waweze kufanyiwa maendeleo. Nimedanganya? Wananchi wanatarajia maendeleo kutoka kwa hayo matozo ya kodi, kipenda ushuru. Hizo pesa ndizo hizi unapata kwamba viongozi wanatembea na magunia nazo hapa nje, wakipeana wanakuambia panga laini, sisi tuko na pesa, chukua 1,000 1,000, eti ambie upinzani na wao wakikuja wawapee pesa. Sasa mimi nashangaa hii 1,000 ambao unapata kwamba viongozi wanapeana, hayo ni maendeleo au hizo ni pesa za kuhonga? Those are the reasons as to why Oparanya was heckled and chased Mercilessly. What can you tell this regime?